Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema timu ya shirika la fedha la kimataifa IMF ambayo ilikuwepo nchini kuanzia Novemba 26 hadi Desemba 7 mwaka jana imeshindwa kuingiza maoni ya ripoti ya serikali kwenye ripoti yao licha ya kupokea maoni hayo. Taarifa Daniel Mkate kutoka jijini Dodoma inasomwa na Abdulaziz Mrisho.
Akitolea ufafanuzi wa mchango wa mbunge wa Tunduma Mheshimiwa Frank Mwakajoka aliyetaka kujua kwa nini serikali imeizuia timu ya IMF kutoa taarifa zake, Dr. Mpango amesema licha ya serikali kutuma maoni yao katika shirika hilo hayakuzingatia, hivyo kuwa na siku 14 ya kuipitia na haiwezi kusema itatoa ama isitoe, kwani bado anazungumza na IMF kwa sasa.
Hiyo ripoti nilikuja kuiona tarehe 18 Machi, na hiyo ripoti baada ya kuwa sisi tumepeleka maoni yetu, maoni yetu hayajazingatiwa kwenye taarifa.
Awali katika kipindi cha maswali na majibu, serikali imesema katika kutambua umuhimu wa lugha kwenye masuala mbalimbali ya kimataifa, chuo cha diplomasia nchini kimeongeza lugha saba za kigeni ili kusaidia kueneza mahusiano.
Je, Mheshimiwa Waziri, katika muongo ujao, miaka 10 ijayo, unakionaje chuo chetu kitakuwa kimefikia hadhi na kiwango gani?
Chuo kinatambua umuhimu wa lugha katika nyanja za mahusiano, masuala ya mahusiano ya kimataifa na diplomasia.
Wabunge wamepitisha makadirio ya bajeti kwa Wizara ya Habari ya shilingi bilioni 30 milioni 879 483 elfu kwa ajili ya mwaka wa fedha 2019 2020.